Mjini hapa tunakujua ni Arwata, na nyinyi wote hapa mmetoka vijijini. Yawezekana wengine hapa mna majumba hapo mjini kwenu hamjajenga, mkitoka hapa mkajenge. Kama unanielewa piga makofi. Mkajenge. Baba yako anateseka, anauma kunguni, anauma papasi, anauma, kajenge. Hapa kila saa unatupigia maji sijui tope sijui nini. Nina Land Cruiser, nina Land Cruiser. Kajenge na kwenu sasa. Kuna watu hapa mjini wanaishi maisha ya juu na mpaka tunawaogopa. Akipita hivi unasema boss huyu hapa, lakini nenda kwao kamuone baba yake anavyoishi. Hata 10,000 hamtumii. Halafu unakuja mtumishi, niombewe, nifanye nini, nimekuja kufikiri tofauti. Kwanza kamfikirie baba yako, kaanza kwa baba yako kufikiri tofauti, kaanze kwa mama yako. Wana majumba hapo, unamkuta ana nyumba Bomba Mzinga, sijui wapi ana nyumba, huku ana nyumba, huku ana nyumba. Muulize wewe kwenu wapi? Kwetu Bukoba. Una nyumba? Kule kuna ndizi tu. Kajenge. Unanielewa? Yaani unatakiwa, na ndio maana huna muda wa kucheza kwa sababu vitu vingi, muda mchache. Lakini watu wanasogoa tu, vitu vingi, muda mchache. Maana najua hapa asilimia yote hapa mnajifanya wa mjini, lakini wote hapa wametoka bushi, wote. Nikiuliza baba yako, babu yako, yuko kijijini. Hapa kila mmoja atasotea kijijini. Kuna wengine wakifika mjini hataki hata kuongea lugha ya kwao. Ulimbukeni wa miji. Ukimuuliza wewe kabila gani? Mimi nini Muha. Mlakoze. Mimi sijui nimezaliwa hapa hapa. Siku moja nikutana na baba mmoja anaongeaga Kiingereza. Sasa nikamwambia, wewe ni Mtanzania, mimi nakujua. Sasa mimi hela ninayo hii hapa. Mpaka uongee Kiswahili ndio nikupe. Aliongea. Aliambia baba nisamehe, naiomba hiyo hela. Nikamwambia kumbe unajua, wacha. Nikampa. Mungu asifiwe. Sasa turudi, jana nilifundisha sana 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 sana. Break tunapata saa ngapi? Pastor Rubano, tupate saa ngapi tule chakula? Tule saa ngapi? Sema nimekupa upendeleo.
Inategemeana kule jikoni
Wewe utapata njaa saa ngapi? Ndio tunafikiri.
saa 7:30.
Hatuli saa 7:30. Tunakula saa 7. Tusijitese jamani duniani hapa. Sasa unataka kututesa mpaka saa 7:30. Na moja ya formula ya maisha, mwili wako kwanza.
Kula
Mwili wako kula vizuri kama inawezekana. Kama inawezekana, kula vizuri, lala vizuri. Kula vizuri, tengeneza kitanda kizuri, kama una uwezo tengeneza chumba kizuri, ukilala upumzike. Hiyo mali unayoitafuta ya nani? Vijana wenzangu, ya nani? Unapokula wewe vizuri, unapopata afya, unapokuwa huugui, unapokuwa huna mafua, unapokuwa uko vizuri, una uwezo wa kuzalisha ili kuleta kingine. Si tumejifunza afya? Lazima, na afya inalindwa kwenye chakula pamoja na nini? Kwa hiyo pastor, tunakula saa 7.
Saa 7
Sisi tukashindwa kufundisha huku tukadondoka. Amedondoka, alikuwa na nini anafundisha? Hawakuulishi.
upako.
Mpaka nimekufa. Kuna watu hapa anahangaikia fedha lakini hali. Ukiugua madonda ya tumbo afya inadhoofika. Hana mafuta ya kupaka, mwili una magamba utazania kambale. Lakini duka lake kwa siku anauza 300,000, anauza 200,000, anauza yani mpaka unasema hivi hii ni mizimu, hachani hata nywele.
Kuna watu ukiingia kwenye chumba chake kama store, yaani anahema, yaani lakini anachoingiza, maana mkaa humo humo, kuku wamo humo, bata wamo humo, paka analala humo, mbwa wako mle. Nyinyi wa Bongo mkoje? Lakini duka lake kwa siku anachokiuza, kama kweli maisha yamebana, mimi sina shida. Sijui kama mnanielewa. Kama yamebana, lakini kama unaona unauza, unamwekea nani hiyo hela? Eti mama, unamwekea nani? Hey, lazima upendeze. Kwa hiyo tunakula saa 7. Na wapishi naona wanasikia. Labda zije wanasema nini isiyokuwa nje ya uwezo wetu. Jana nilizungumza habari ya mafanikio sana, nikupitishe wale ambao mlikuwepo. Kuna watu ambao jana hawakuwepo. Okay, wangapi ambao hawakuwepo jana? Leo tena wapya. Niwapitishe kidogo baadaye tukadaka. Nilisema mafanikio ni kufikia malengo yako. Hiyo ndio maana ya mafanikio. Malengo yapi? Kila mmoja ana malengo yake. Ukiyafikia ndio mafanikio. Lakini tukasema mafanikio ya mtu hayapimwi kwa kile alichonacho. Hapimwi kwa nyumba nyingi, hapimwi kwa fedha nyingi, hapimwi kwa kuvaa sana, hapimwi kwa, yani mafanikio tunaangalia pumziko la moyo wako. Yesu asifiwe. Je, vitu unavyotaka uvitimize vinatimia? Kama vinatimia, hayo ndio mafanikio. Nikatoka nikasema tuitazame mikakati. Tukaitazama mikakati kwanza, tukasema ni lazima uwe na malengo. Tuliongea jana. Tukasema lazima uwe na malengo na target. Kama huna malengo utafocus wapi? Tukajifunza mstari mmoja kwenye Biblia unasema kwamba pasipo maono watu hawawezi kufanya nini? Kujizuia. Usipokuwa na maono huwezi kujizuia. Na ndio maana tunapanga nyumba za gharama kubwa kwa sababu huna maono. Unajua tu kwamba mimi nipange nyumba ya gharama kubwa kwa sababu huna malengo labda ya kujenga ya kwako. Lakini ni vizuri ukawa na malengo. Na hela, kila siku nawaambia hela usipoiwekea mfereji wa kutiririka inasema. Hela inasema. Na ndio maana kabla watu upange wakati gani? Kabla hela haijaingia panga. Kabla hela haijaingia panga. Usipopanga kabla ya hela kuingia, hela ina utaratibu wa kukupangia. Na hela ikikupangia wafa. Hela ikipanga tu. Maana yenyewe hela, ningekuwa nawafundisha habari ya hela. Hela, na ndio maana Biblia inasema watu wanaopenda sana fedha hawataiurithi uzima wa nini? Wa milele. Kwa sababu hela ina roho fulani anaitwa roho wa Mamoni, ambayo ni roho wa shetani. Kwa hiyo hela ikiingia kwako, ikiingia kwenye mifuko yako, hakikisha unaitawala. Yaani cha kwanza kutawala, utawale hela. Ikikutawala hela lazima utende dhambi. Kwa sababu hela ina utaratibu wa kusema usipopanga. Kwa mfano hela ukasema, hela ikiingia mwezi huu nalipa ada ya mtoto, namnunulia mke wangu labda mkufu mzuri. Nasema tu mfano. Nitajenga, nitafyatua matofali kule nyumbani kwa sababu itaingia kama milioni 1. Kwa hiyo huyu ada 300,000, huyu shilingi kadhaa, inabaki ngapi? Kadhaa. Baba nitaanza kufyatua kule tofali. Kwa hiyo ikiingia tena milioni 1 lazima uingie kwenye hayo matumizi kwa sababu tayari umeshafanya nini? Umeshapanga. Lakini ukisema nisubiri hela nije nipange, ikiingia inakwambia hujala Abuja leo. Unawahi kwenye Abuja. Alafu wakati unakula Abuja nakwambia ukitoka hapa Pita kwa rafiki yako Omari, hebu kampitia angalau